Bwana, mambo mapya yameibuka kuhusiana na binti ambaye ameonekana huko katika mitandao ya kijamii akiwa anadai kwamba SHEKH WALID amezaa naye, lakini anashindwa kumpa sapoti baada ya kuzaa naye, amekuwa akimtishia maisha, jambo ambalo likapelekea SHEKH WALID kuondolewa katika uongozi akiwa kama shehe mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Ameondolewa katika uongozi baada ya hizo shutuma kusambaa huko mitandaoni. Sasa wadau wamekuwa wakijadili hili swala na pia vile vile huyu bidada amekuwa akifuatiliwa kwa karibu na watu mbalimbali huko mitandaoni, akiwemo Diva. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amemfuatilia, amefanya naye mahojiano, lakini kwa jinsi ambavyo binti alivyokuwa anajielezea, alikuwa anajikanyaga kanyaga, anaenda mbele anarudi nyuma, jambo ambalo likapelekea watu kuhisi kwamba kuna mawili, aidha mtoto kweli sio wa SHEKH WALID au mbili, ni kwamba huyu binti anavyosema kwamba hajaolewa na SHEKH WALID ni kwamba anataka tu kumchafua, na ndio maana na sababu ya kumchafua ni huenda kwamba huyu binti yeye bado anampenda SHEKH WALID. Kwa hiyo huo ndo mjadala ambao umekuwa ukiendelea huko mitandaoni.
Binadamu jamani, tusimweke shehe kwenye nafasi.
No, namuuliza tu shehe.
Swali ilikuwa kwenye jibu, lakini hapo tunaenda kihaki. Kuna asilimia kubwa na asilimia yaani 50 kwa 50, japo zinakaa naelea. Kiuhalisia kuna kitu kimejificha,
Si ndio hicho tulichoongea au ulikuwa usikii?
kuna kitu kimejificha ndio, lakini kilichojificha ni kwamba huyu bado, kama ni kweli, bado ana asili ya anamhitaji.
Ndio maana nikamuuliza, do you still love him?
Sasa lakini mwanzo mimi nilizungumza awali, kama mlikuwa mnanielewa mwanzoni, niliwaambieni kabisa
Binadamu.
mwanzoni, niliwaambia kwamba
Na Dio alisema, Dio ndugu yangu ulisema
Yaani mwanzo hizo kesi nayo mume wangu mwenyewe alipigwaga nayo jamani, nyamazeni.
Lakini Shehe Dunia, wewe ni shehe unaijua dini hivi, unaweza kuniambia kweli SHEKH WALID kafanya hichi kitendo bila kumuoa ule binti amezaa naye? Yani hii ni kitu inawezekana? Mi siamini bado. Utakuta bado anaendelea
Inawezekana, yeye ni binadamu.
Ah, ah.
kumharibia. Ngoja niendelee.
Hilo linawezekana, kwani hata shekhe si binadamu?
Yeah, itakuta bado anataka kumharibia. Let me talk.
Zahra Punja, SHEKH WALID ni binadamu
Naomba
Ni binadamu jamani,
naye anateleza.
No, namuuliza tu shehe, namuuliza huyu Maalim Dunia,
tusimweke shehe kwenye nafasi ya malaika, tusimweke shehe kwenye nafasi ya
naomba nijibu,
mwache ajibu Maalim Dunia.
umalaika, ni binadamu.
naomba
Very, very
Angerekebisha kwake. Hapo
Huyu binti kauli zake tu anavyoongea yuko sawa, ile kusema tu shehe hajamuoa, mi bado hilo nakataa, nataka kumharibia zaidi shehe.
Yule anataka kumharibia kwa sababu ukimuuliza maswali unajua mtu kabisa ambaye anataka kumharibia mtu maswali yake ajui anachokitaka mpaka dakika hii na anachokitaka hajatimizwa.
Ana kiburi, ana kiburi. Kwa sisi ma prosecutor tulishaona hapo ipo namna.
Ndio maana nikamuuliza, mbona inaonekana una blackmail? But there is a lot of blackmailing here.
Nahitaji psychiatrist yule akaongee naye kwanza, amweke sawa kiakili, kwa sababu hayuko sawa.
Like, ndio maana nimemuuliza, unahitaji mwanasaikolojia? Are you depressed? Are you having any stress? 'Cause uelewi.
He's going through depression.
Nasema yeye ana saa ana swali anamwomba Mwenyezi Mungu basi.
Jamani, ngojeni niwaambieni, mimi nimeolewa na Mrundi. Jamani, ukoo wa Kirundi na ujua. Jamani, usiombe ukazaa na mwanamke wa Kirundi alafu uko naye umeisha, nakwambia.
Ni wakorofi tena wale ambao hawajasoma wa vijijini, wasumbufu balaa,
Ukubwa wako hivyo, wako hivyo, wana ukomozi. Yani ukizubaa sumu wanakuwekea live live live.
ni wasumbufu hata.
Jamani, shehe wake zake wote ni Watanzania, na hata kama waliachana wengine akaoa wengine, hatujawahi kuona vitu kama hivyo kwenye mitandao. Huyu kaja na mtindo mwingine tofauti, huyu
Wote.
Sasa huyu huyu ukiangalia hata background yake unaweza kukuta kaishia la kundi B.
kaja kumharibia, na huyu kashikwa mkono piga ua.
Ndio maana anasema she's not wife material. Yaani yule ana
Mm.
Au kuna mtu anamdanganya anataka kumwoa, sijui ana
kiburi.
Angerekebisha kwake. Hapo.
huyu binti kauli zake.
Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana, kuna vitu ambavyo vimeibuka. Kuna huyu bidada ambaye amejitokeza hivi karibuni na ametrend sana kupitia mitandao ya TikTok huko akiwa anazungumza kuhusiana na changamoto ambazo anazipitia dhidi ya moja kati ya viongozi wa dini ya Kiislamu kwa ukanda wa Dar es Salaam, Tanzania. Vyombo vya habari mbalimbali vimekuja kutoa taarifa hiyo. Kwa mfano hapa kuna page imeripoti imeandika kwamba bwana, video iliyosambaa siku chache nyuma ikimwonyesha binti huyu akidai msaada kutoka kwa rais kuwa hapati mahitaji kutoka kwa mzazi mwenzie ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Inasemekana kwamba huenda si ndiyo sababu ya shehe huyo kusimamishwa kazi katika nafasi yake. Yaani kwa maana huyu shehe bwana, baada ya huyu mrembo kuja kuzungumza kwamba amezaa na huyu shehe mkuu wa Dar es Salaam lakini hatoi matumizi kwa mtoto, inasemekana kwamba hivi karibuni huyu shehe amesimamishwa kazi na huenda sababu ikawa ni hiyo. Kwa hivyo basi nataka usikilize video yenyewe na the way ambavyo reaction ilivyokuwa huko mitandaoni baada ya mrembo huyu kujitokeza katika mitandao ya kijamii. Maana hii video ilitrend sana TikTok hapo mwanzoni, watu hawakuitilia maanani, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda watu wakaanza kuipeleka viral zaidi kutokana na malalamiko ambayo huyu binti ameyatoa. Lakini pia vile vile baada ya jambo hili kuchukuliwa hatua na huyu shekhe kusimamishwa kazi ya kuwa kama mkuu wa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Achana nao. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti, nanyanyasika mimi, nanyanyasika. Mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi. Nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu SHEKH WALID Alhadi Omar Kawambwa, Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nika achana nao. Kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Mimi nikauguza mtoto, ikafika mahali mtoto ikachelewa kupona, wakafuta kesi. Baada ya hapo ndo akawa naongea, kuna mama kiongozi akamtafuta kwa ajili yangu, akaongea naye, akaenda kanipa hela, kaniahidi kwamba mtoto atamsaidia, atamtafutia cheti, pasipoti vyote. Mpaka juzi nilimfuata ofisini kwake, akasema hataki kuniona, hataki kuniona, kwamba yeye atanitafutia pasipoti, mtoto atompa chochote kile, yeye sio kondoo. Mama nanyanyasika na huwezi ukamtesa hivyo eh? Uchungu wa mtoto aujuae mama yake. Mimi uchungu wa mwanangu naujua, nilimpata kwa shida, niko lazi kufa, lakini nimeamua. Kila mama aliyezaa nahisi ananielewa, kila mwanamke anayepata machungu kama mimi nahisi ananielewa. Ulishaniambia matusi yote, ulishaniita majina yote, mimi wala sijui nani, lakini yote nimestahimili, nimevumilia. Naomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nisaidie. Mama Samia Suluhu nisaidie, ni mwanamke napitia shida, kisa SHEKH WALID, kisa Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa.